Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upito na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Richsports. Ila kama ni mara ya kwanza unaingia Richsports, jua kwamba umepata taarifa nyingi kim kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, mambo yako bulbul kwelikweli katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya kimpira, kandanda zinaenda safi kabisa. Sasa hivi tumeshakwisha kutamatisha issue kubwa ya usajili, naizungumzia tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mambo ni mnoma kweli kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakizikingia timu zao ikiwemo Simba na Yanga. Mambo yamekuwa makubwa sana, usajili wao umekuwa ni mzito kweli kweli, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935 huku Simba imezaliwa mwaka 1936. Furaha kubwa sana kwa mashabiki, wamefanya jambo kubwa sana kwa sababu viongozi wamefanya kitu ambacho kime happen this time around na wengi wamejaribu kukiingia mgongo. Kumbuka siku ya jana jambo lilikuwa ni furaha kubwa sana, ambapo jana ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022. Furaha kubwa sana kwa sababu jana Yanga wameshakwisha kutamatisha mambo makubwa sana katika mitandao ya kijamii, hususa ilikuwa ni saa 4 dakika 30 ambapo alidunda dunda pale, namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye anahakikisha kwamba furaha inakuwa kubwa sana katika upande wa Yanga chini ya rais. Hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi anajiita Kamil underscore 88. Of course jana Mayele amejaribu kuwaaminisha wadau, amesema kwamba yeye bado yupo Yanga, kama watu wana mashaka na yeye, anakwambia yeye bado yuko Yanga, yupo pamoja na Yanga na kuhakikisha kwamba Yanga inaenda kuwa kubwa kama kawaida. Sasa jana of course leo sasa ili swala lilijaribu kulizungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapana, mzungumzia msemaji mwenye akili nyingi, msemaji anaitwa Bugatti Haji Sunday Manara, amefanya yake huko mtandaoni. Amefanya yapi? Ungana na mimi, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, kiwezekana mshtue hata mchepuko. Ambia right now Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kukupa ile ambayo ime happen this time around. Mayele bwana ameupiga mwingi katika masuala mazima ya kimpira. Kumbuka anakwisha kutamatisha kujiunga, yani kwa maana kuishi katika timu ya wananchi ambapo amezaliwa mwaka 1935 ambapo 2024 ndio anaaga mashindano, kwa maana anawaacha Yanga anaenda kujiunga na timu nyingine. Hatujui timu gani, lakini pia mimi nakujuza ili hapa ambalo lime happen this time around. Na msemaji wa klabu nzima ya Yanga namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amefanya makubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakifurahishwa the way, licha kwamba amepewa adhabu nzito kwelikweli, ambapo amezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Wallace Karia ambaye ni moja kati ya, of course, ni rais katika timu ya ile kambi kubwa, anazungumzia TFF, ambapo wameshakwisha kumwadabisha Haji Sunday Manara, wamemwadabisha miaka 2, lakini pia wakampa faini ya milioni 20. Lakini pia mbali na hapo wameambia kwamba asijihusishe na soka la Tanzania ama nje ya Tanzania. Gumzo zaidi ilikuwa ni siku ya mwananchi ambapo ilifanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ilikuwa siku ya mwananchi kabisa, ambapo mwananchi walicheza na timu ya Vipers kutoka kule Uganda, ambapo walifanya vizuri kweli kweli, lakini licha kwamba wamefungwa, lakini walifanya vizuri kweli kweli. Jambo kubwa ambalo limetrendi ni issue Manara kuingia kusherehesha siku hii, lakini pia kumbuka alishaambiwa kwamba asijihusishe na masuala ya mpira, lakini pia kiteto chake amesema kwamba yeye ameenda pale kama MC. Furaha kubwa sana kwa wadau kwa sababu imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamefurahisha sana na Haji Sunday Manara alichokifanya na wengi wamefurahisha the way. Sasa wenyewe TFF wakajaribu kuliingilia kati hili swala, lakini pia mwanasheria wa timu nzima ya Yanga akajaribu kulielezea kiundani yeye kama mwanasheria msomi, lakini pia TFF Wakashuka down. Yanga kama kawaida imezaliwa mwaka 1935, ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, kwa maana yenyewe ni babu yao wa mababu wa mababu. Kuachana na basi na Simba, basi kwa siku kuizungumzia Yanga. Sasa all in all, hizo ni mbwembe za hapa na pale. Tuende katika point. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Amejaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kujaribu kuliwakilisha hili hapa. Akaposti video kama ndivyo ambavyo ulikuwa unaiona, lakini pia akasindikiza na maneno haya. Video hii ni ya Mayele ambapo Mayele anakwisha kutamatisha Yanga 2024. Akasindikiza na maneno haya. Akasema hivi, yule Shakunaku alikaa studio na huku mitandaoni na kusema Mayele yupo Yanga kwa mkopo na tayari anaenda Kaizer. Anajisikiaje hivi sasa? Alafu anavyomuongo alafu alivyomuongo sasa eti kaongea na rais wa hiyo club. Mara bana akasema nimegundua wenzetu wana mtandao wa wanaharakati na wachambuzi wachache wanaolipwa na ili kupambana na kujaribu kuivuruga Yanga, but bad luck inakuwa very temporary. Mwisho wa siku uhalisia unashinda. Uzuri wa watu wa football nchini wakiona tu wanajua hawa wanalipwa, ila kinachoniuma ni malipo yenyewe sasa imezidi laki. Mtu unakuwa unaenda kuongopa hadharani hadharani. Mayele anaondoka na yupo kwa lol Yanga. Sasa utamwambia nini watu? Hizo laki laki si mje kuchukua kwangu tu mseme ya ukweli. Akasema pumbavu. Akasema akamtagi Mayele Fiston, akatagi Bugatti. Hapa comment ya kwanza niona Nana Avan akatuma kama kucheka chini. Nana Avan akasema only one Bugatti, akatuma kama emoji za love, love ya kijani, lakini pia bila kusahau love ya njano. Furaha kubwa sana kwa wanangu kwa sababu wamempata moja kati ya msemaji ambaye anahakikisha kwamba timu nzima ya Yanga inaenda kuwa furaha kubwa sana. Of course msemaji wa Yanga namzungumzia Haji Sunday Manara, licha kupewa faini kubwa na licha kupewa kukalishwa benchi ndani ya miaka miwili, anafanya makubwa sana katika timu nzima ya Yanga. Yaani yeye anahakikisha kwamba Yanga inaenda kuwa kubwa hapa Tanzania, na Fiston Kalala Mayele amejaribu ku take over lakini never before katika mitandao ya kijamii kwa sababu amekuwa ana trend. Licha kumwacha Aziz Ki, basi ukose kumzungumzia Mayele. Kumbuka Mayele bila Aziz Ki basi aende kufunga magoli. Aziz Ki ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika masuala mazima ya timu ya Tanzania. Kumbuka mchezaji huyu analipa milioni 23. Basi tuachane na story za Aziz Ki, tuende katika masuala mazima ya Mayele. Mayele bwana amezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na amekuwa akitrend the way wakisema kwamba yeye ahusika katika timu ya Yanga na huenda akaacha ngazi. Lakini pia lilizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii jana, Yanga wameamua kukomesha hili swala kwa maana amesema 2024 basi Mayele ndio anaondoka. Kumbuka Yanga wameshakosha kumrudisha kiungo wao, hapa namzungumzia Kisinda kutoka Kongo, anarudi katika timu ya Yanga, ambapo Yanga kama kawaida mambo yanakuwa ni makubwa kweli kweli kwa sababu tumeshamrudisha na kujaribu kukomesha. Kumbuka kuna mechi moja ilipostiwa na Haji Sunday Manara ambapo kijana alipigwa push kweli kweli, yani Kisinda alimpiga push yule beki namzungumzia Onyango, na Onyango alikuwa ameshangazwa kweli kweli. Bana, niachie comment yako chini na mimi nitaweza kujibu. Metro Richard Sanga, hii ni Richsports. Bye bye, tukutane tena muda mwingine.